Incoming fifth President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto. Asante sana.
Thank you, my brother. Asante sana. Haya, asanteni sana, tuketi chini watu wa Nyandarua. Ndugu viongozi wote na wananchi wa Nyandarua, hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Basi vile tulianza hii mkutano na tulikuwa na makubaliano ya kwamba tutaketi hapa chini tuwape nafasi ya kutuambia ile mpango yetu tuko nayo, mnaiona vipi, na hiyo mpango mnataka tuibadilishe vipi, mawazo yenu tulete ndani, maoni yenu tulete ndani. Mimi nawashukuru sana. Wengi wameongea hapa, Mama Maria na wale wengine wote mlioongea, tunawashukuru sana kwa sababu yale mawazo mumetupatia ni ile original ya kutoka Nyandarua. Tumewasikiza kwa makini, tumeyanakili yote mliotuambia, na vile niliwaahidi, safari hii tunaandikiana mkataba na watu wa Nyandarua yale mambo mnataka serikali yenu itimize. Mimi nawashukuru sana. Najua ya kwamba kuna mambo mengine ambayo haikufikiwa. Mumetueleza kuhusu barabara mnataka zitengenezwe. Mumetueleza kuhusu mambo ya value addition ya pareto, ya viazi, ya maziwa, na vile mnataka hizo nafasi zisalishe nafasi ya ajira ya vijana wa hapa Nyandarua. Mumetueleza mambo ya maji na vile mnataka maji katika hizo dams ambazo tulikubaliana na nyinyi, Kinja, Pesi, Malewa na zile sehemu zingine ambazo tuko nazo yenye mtatumia nyumbani, mnatumia mashambani kwa irrigation na kwa mifugo yenu. Mumetueleza mambo ya matibabu ya sehemu hii na vile mngetaka tuishughulikie. Mumetuambia mambo ya kuunganisha stima na mambo yale mengine yote ambayo yanahusikana na ajira ya vijana wa hapa Nyandarua. Kijana Abiud amesema kuhusu vile mnataka ajira katika viwango vyote. Mnataka ajira katika viwango ya Technical Training College, mnataka ajira katika ile kiwango inafuata yenye inatumika katika innovation hubs, mnataka ajira katika zile viwango ambazo vijana wetu wametoka shule ama university wanaweza kushughulika nayo, na tumekubaliana ya kwamba tunajenga ile msingi tukitumia bottom up ndio tuweze kusupport ile ajira zote ambazo zitapatikana uchumi ikiendelea. So mimi nataka niwashukuru sana watu wa Nyandarua kwa kuwasikiza, kwa kutoa maoni yenu. Mimi nataka niwahakikishie nikiwa hapa ya kwamba yale mambo yote tutakubaliana na nyinyi, tutarudi hapa kutia sahihi na tutahakikisha kwamba kuanzia tarehe 10 tukimaliza uchaguzi tarehe 9, hiyo kazi ya priorities ya Nyandarua itaanza pale tumekubaliana. Tumekubaliana watu wa Nyandarua? Na tunaikudhania. Tumekubaliana kabisa. Mimi nataka niwaulize vile vile hiyo kazi yote ambayo tumekubaliana, na waomba kwa unyenyekevu mtupatie wale viongozi watatusaidia kutekeleza kazi hiyo. Kutoka MCA tunaomba MCAs Mburu wa hapa na wale MCAs wengine wote, si ndio? Pamoja na Brown na wale wengine wote si ndio? Mtusaidie hawa vijana, watusaidie katika County Assembly, kwa sababu kuna kazi lazima ifanyike hapa katika County Assembly, na tunataka wale watu wanaelewa ni nini tumekubaliana na watu wa Nyandarua, wale watu wanaelewa bottom up, si ndio? Tunataka mtusaidie wabunge, wale wabunge wetu wote hapa, mtatusaidia na hao wabunge jameni. Wanjiku Muhia kutoka kule Kipipiri, Bwana Gachagua kutoka hapa Ndaragwa, Bwana Mushira kutoka hapa Oljororok, Bwana Thuku Ngotho, sore Kamau Ngotho kutoka pale Ol Kalou, ndugu yetu Mheshimiwa Chege Mugo kutoka hapa Kinangop, na huyu kijana huyu Medhu Kabaa Medhu kana si ndio? Alafu yule wa kubadilisha sasa kabisa gavana wetu Bwana Kiarie Badilisha. Tunaelewana? Na sasa mama wetu wa kaunti shujaa anaitwa Faith Gitau, yeye ndio jenerali wetu wa hapa, amesimama kidete, mama peke yake kushinda wanaume wote. Wanaume wale wengine wanatetemeka hivi, eh? So mimi nawashukuru sana watu wa Nyandarua, mtupatie hawa viongozi wote tuweze kufanya kazi pamoja na wao. Asante sana kwa sababu huyu running mate wangu Bwana Gachagua pia ni mwenyeji wenu hapa, na tumekubaliana na yeye wa kwamba wakati anaenda Nyeri lazima apitie Nyandarua. Ndio hii Nyandarua tusibaki mahali pale tulibaki wakati wote. Tunaelewana? Tumekubaliana tuende hiyo safari pamoja. Mimi nawashukuru sana watu wa Nyandarua. Najua ile serikali awamu mbili 2013 na 2017 tulipata karibu 97% ya kura hapa Nyandarua County. Na mimi naamini ya kwamba mara hii tutaweka 100%. Si ni kweli? Kwa sababu wale wengine wote ambao tunaambiwa ya kwamba tunajaribu kuuziwa hapa ni watu tunawajua, sio watu wageni. Si ni kweli? Yule mtu wa kitendawili na yule running mate wake tunawajua, hawana historia ya maendeleo yoyote Kenya. Na mahali tulipo sasa kama taifa, tuko na changamoto nyingi. Tuko na changamoto ya ajira, bei ya gharama ya maisha imepanda, tuko na shida ya deni ya kitaifa, hatuna nafasi ya kufanya ile pata potea, hatuna nafasi ya trial and error. Inahitaji watu wenye wako na track record ya mambo ya maendeleo katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mnajua wakati mlitupatia nafasi, Rais Uhuru Kenyatta na mimi tuliweka foundation. Tumejenga reli kilomita 700, tumejenga mabarabara kilomita 10,000 Kenya mzima, tumeunganisha stima watu milioni 8.5, tumeweka TTI zikiwemo 4 ya hapa Nyandarua 170 Kenya mzima. Hiyo program ilikuwa imeanza kwa kasi. Matatizo tu tulipata ni hapo 2018, 2019 wakati tulitembelewa na hawa watu mwenye hawana mpango yoyote ya maendeleo. Wakakuja wakaturudisha kwa mambo ya kuzungushana na kubadilisha katiba, sijui na kuongeza nini, cheo sijui ya nani, mamlaka sijui ya nani. Mimi nataka niwaulize watu wa Nyandarua, the point where we are as a country, with the current unemployment levels, with the current debt levels, with the current cost of living, we have no time for trial and error with leaders who have no track record of any development in our country. We cannot risk our time with people who sabotaged our Big Four plan. And by so doing, we have more young people who have no jobs. The cost of living has gone over the top because the transformation in agriculture we were supposed to do did not take place. The programs on housing and manufacturing we were supposed to do under Big Four did not take place. The universal health coverage program we were supposed to run did not take place because of the shenanigans of the handshake. And therefore, as a country, I want to say we do not have the luxury of time to do trial and error with leaders and people who have no track record of doing anything except organizing things that have failed. So I want to ask all of us, As I ask the people of Nyandarua, I want to ask the people of Kenya that this is the moment, this is the turning point that we want trusted hands on people who have a track record of doing matters development in our country. And that can only be found in Kenya Kwanza. Wale wengine wote ni watu ya karata ya pata potea. Na hiyo hatuna nafasi. Ama watu wa Nyandarua mko na nafasi? Tuko nafasi ya kwenda lottery? Tuko na nafasi ya kwenda kwa kasino? Ate kufanya karata ya jaribu hii, jaribu ile. Sisi we don't have that time. Therefore, we are determined to make sure that on the 8th of August, this country is on the highway to greater heights, not on the reverse gear to a place that we don't know. So mimi nawauliza kwa unyenyekevu watu wa hapa Nyandarua, tuungane, tushirikiane, tuende mbele pamoja. Na mimi nataka nimalizie kwa kusema hivi. Uchaguzi huu ni uchaguzi kuhusu uchumi. Uchaguzi huu utaamuliwa na wananchi wa Kenya wakiangalia mipango ya mambo ya uchumi na maendeleo ya taifa letu la Kenya. Wale wanaamini ya kwamba uchaguzi huu utaamuliwa kwa hongo, wanaota ndoto ya mchana. Nataka niwaambie wale wafanyikazi wa serikali, wale ambao walisabotage mpango yetu ya Big Four ambayo ingepatia nafasi wengi ajira ya vijana, sasa wanataka kutumia ukosefu wa hiyo kazi kutengeneza kazi ya muda inaitwa kazi kwa vijana, ati ili kuwanunua vijana wawapigie kura. The same young people who are suffering today because you sabotage the Big Four agenda. You want to take advantage of their unemployment. You want to take advantage of their situation to give them little stipends, when in actual sense we had the opportunity to create real sustainable jobs for them. It is the height of deceit. Na hata ati ile mpango ilikuwa imepangwa, mnataka kuishort circuit ati alafu ndio mtafutie pesa ya wale watu ya madharau ati wafanye ati uchaguzi waende wanunue watu. Mimi nataka niwaambie, tulishawaambia zamani wa Kenya, hii dunia ya Kenya wajinga waliisha. Ama kuna watu wajinga tena dunia hii? Si mulisikia ule mzee wa kitendawili alikuwa Bungoma juzi, ati alisema shida ya Wakenya ni ujinga. Sasa Nyandarua, mimi nataka niwaulize, bado kuna watu wajinga pande hii ya Nyandarua? Kuna mtu mjinga tena Kenya ya sasa? Bwana Kitendawili, please, wewe umechelewa na ujinga, because watu walishachanuka zamani. Tuko na Wakenya milioni 5 wako na certificate, diploma, wengine degree. Shida yao si ujinga, shida yao ni ajira na biashara, waweze kwenda mbele. Na kwa sababu bado wanaota kwamba kuna wajinga, ndio wanafikiria kwamba wanaweza fanya vitu kidogo kidogo hapa ati watudanganye, ndio tuwapatie nafasi watu ambao hawana agenda, watu ambao hawana mpango, watu ambao hawana track record ya kufanya kazi yoyote, ati wafanye karata ya pata potea na maisha yetu. That one we will not do. Ama watu wa Nyandarua mtafanya hiyo karata? Mko tayari tuunde hii serikali tarehe 9 mwezi wa 8? Mumejipanga eh? Mmekataa kupangwa kabisa. Kimani ataenda nyumbani ama atabaki ama alishaenda? Alishatangulia eh? Na huyo naye hana network kabisa. So lakini anyway, tumsamehe kwa sababu ni binadamu. Wacha tu aende nyumbani polepole. Wataandamana na bwana Kitendawili waende pamoja, na wakikosa means ya kwenda nyumbani tutawaweka kwa wheelbarrow, tumewasukume waende nyumbani. Ama ni aje Nyandarua? Tumekubaliana? Mjue tunawapenda sana, mjue tunawatakia baraka ya Mungu, na sote mjue kazi ya kubadilisha Nyandarua ni kazi yetu, na tutabadilisha Nyandarua kwa maoni yetu na kwa kura zetu. Tuhakikisha kwamba tunaweka wale viongozi wako na agenda, Wale wengine tunashindana na wao hawawezi kufanya mkutano kama hii kwa sababu yao ni nduru tu, namna hii namna hii namna hii, alafu inaisha, wanapotea. Ndio unaona ni matapeli. Ati sasa mi nataka niwaulize watu wa Nyandarua, pale wakati tulikuwa tuna Uhuru waunde serikali 2013, Kitendawili na Martha Karua si walikuwa Kenya? Waliunga mkono Uhuru Kenyatta 2017, waliunga mkono Uhuru Kenyatta. Sasa wanafikiri sisi ni wajinga kiasi gani? Watu hawajawahi kutupigia kura, ati sisi twende tuwapigie kura? Kwani wanatupima na akili gani? Sio ni upuzi ya mwisho. So asanteni sana, nawatakia baraka ya Mungu na tutaonana wakati mwingine. Thank you very much.